Wetu wa zamani yule wa kutoka huko Kisii, vile alikubali siku ya jana kwamba yeye akiamka asubuhi anakula mandizi sufuria mbili, hata kama ako na hiyo mwili kubwa, mimi na hii yangu nyembamba, nikitoa hii akili nimvalishe hii kichwa yangu, anakuwa mwendo wazimu, akili yangu mingi yeye hawezi kubeba. Kwa hivyo hawachane na wewe kabisa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu umesema wale vijana ambao walikuwa wanatoka Mlima Elgon wa kutoka hapa Kimilili kwenda kutafuta driving license huko Kakamega, sasa kuanzia siku ya kesho driving license inapatikana hapa Kimilili. Mheshimiwa Rais, nilikuja kwako nikakuomba pesa ya kujenga barabara, ukanipatia pesa ya kuweka lami barabara ya kutoka hapa Ushirika kwenda mpaka Chebukwabi, imebaki mita 50 ifike Chebukwabi kule mbele. Tena Rais, umekubali yule mkandarasi ya barabara ya kutoka Zikata hapa Kimilili wiki ijayo tayari ameniambia atakuwa amerudi pale kazini, ndiye apeleke barabara, apeleke mbio mbio hiyo barabara iende mbele. Mheshimiwa Rais, nimeona halaiki ya watu hapa. Mimi nikumbusha wananchi hawa, mimi na wewe tulishikana mwaka wa 2016 tukaanza safari ya kubadilisha maisha ya wananchi wa Kimilili. I want to appreciate your government, that your government understands that the role of government is to identify public problems and solve public problems by providing problem projects that will solve public projects. Ile shida ya manyumba inatatuliwa na affordable housing ya hapa. Tena umetupatia hostel kule Matili. Rais amekubali kwamba chuo cha Matili kinaenda kuwa National Polytechnic. Rais amesema sio? Kwa sababu ya hiyo, huyu rais tumupatie tutam, tusimpe? Nione tutam ya William Ruto, tutam ya William Ruto. Na mimi na mwili yangu hii na hii kilo yangu kama ya kurukuru, hii gavana natosha ama sitoshi? Nione wala kusema mimi natosha. Na niwaambie, ukiona Rais William Ruto ako hapa, yeye akiondoka, mimi ndio nawakilisha yeye. Yeye akiondoka, mimi nabaki hapa, mimi ndio nawakilisha Rais William Ruto. Ama namna gani? Si mnajua mimi ni bishop? Si bishop anasukuma injili na ile maneno ya kusonga mbele. Nione watu ya William Ruto hapa, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ruku, wewe waziri, sasa hii Huduma Center, kazi ya kuweka wafanyikazi hapa ni kazi yangu mimi na wewe. Mimi nimesema wale wafanyikazi wote watakuja hapa, na huyu jamaa nitampatia pesa aweke wafanyikazi hapa, wafanyikazi wa leseni, wafanyikazi wa passport, wafanyikazi wa kitambulisho, wale wa title deed, wafanyikazi wa ile kazi yote ya serikali. Waziri, ambia hawa watu wafanyikazi watakuja siku gani?
Ye! Watu ya Kimilili hoye! Mimi naitwa Ruku na mimi ndiye waziri wenu wa Public Service. Mimi ndiye nasimamia maneno ya Huduma Centers katika taifa letu la Kenya, na tumepanga mipango kambambe kama serikali tukiongozwa na huyu rais mnaona hapa. Mipango yetu ni kwamba wiki 2 kutoka leo hii Huduma Center hii itakuwa imejaa mitambo ya kompyuta, mitambo ya kupatia vijana license, driving license, mitambo ya kupatia vijana mambo ya registration ya kampuni na mambo ya KRA na mambo yale mengine ya birth certificate yote. Hamtakuwa mnatumia pesa mingi kwenda huko Bungoma. Hiyo yote itakuwa inafanyika hapa Kimilili kwa hii Huduma Center, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, huyu rais, huyu dume mnaona hapa, atakuwa mipango yote, pesa yote itakuwa imefika wiki 2 kutoka leo. Pia Mheshimiwa Rais, niseme.
Kwa sababu ulinituma kazi ya kunyorosha hao matapeli pale kwa mlima, mahali kulikuwa na by-election ya Mbeere North, by-election ya mbunge na by-election ya MCAs.